Naam, uhali gani mtazamaji na msikilizaji wangu popote ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Jina langu ni Mwinjilisti Elia Mollel, mhubiri wa neno la Kristo peke yake na si vinginevyo. Leo niko hapa mbele yako kwa ajili ya kuweza kushirikiana nawe neno la Mungu kwenye kitabu ile cha Mathayo ile sura yake ya 11 mstari 28. Anasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na mzigo na wenye kulemewa, nami nitawapumzisha. Leo naomba tuzungumze kitu kimoja hapa. Ni kitu gani ambacho Yesu alikuwa anazungumzia kwa habari anaposema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha? Jambo la kwanza tutambua kwamba Yesu Kristo alikuwa rohoni, hakuwa mwilini, alikuwa rohoni, alikuwa anazungumzia mambo ya kiroho. Kwamba anapozungumza kwamba njooni kwangu, naka anasema njooni, anasema mpumzishwe dhidi ya mizigo uliyo nayo. Mzigo wa kwanza ambao Yesu alikuwa anazungumzia, mzigo wa kwanza ni dhambi. Dhambi ni mzigo kwenye maisha ya mtu. Mfano, ukiwa mtu mwenye dhambi, maana yake umebeba mzigo wa dhambi ambaye iko ndani yako, imekulemea mpaka unatafuta kusaidia kubeba kwa sababu umelemewa. Na mzigo wa kwanza ambao nimezungumzia ni dhambi ambayo inatesa watu wengi. Mfano, roho ya ulevi ni mzigo kwenye maisha ya mtu. Kuna watu wengi sana wanatamani kuacha roho ya ulevi, wasiweze kuacha. Ule ni mzigo ambao umewalemea watu wengi sana. Wengi huenda kwa waganga kienyeji, kwa madaktari waache pombe, lakini hapo ni ngumu. Huo ni mzigo ambao Yesu anatoa mwaliko kwa watu wenye changamoto kama hiyo. Lakini pia roho ya uzinzi nao ni mzigo. Hizo ukawa na mke lakini hutosheki na mke wako, bado hufanyi kutoka kinyume na ndoa yako. Manake nayo ni mzigo, unamhitaji Yesu Kristo akusaidie kubeba mzigo wako. Lakini pia kwenye roho ya kufuta bangi, madawa kulevya, nao ni mzigo, unamhitaji Kristo akusaidie kubeba huo mzigo, uondokane na changamoto ya kutumia madawa kulevya. Ndugu wangu mpendwa msikilizaji, umenisikiliza wakati huu, huo mzigo uliye nao ambao ni dhambi, Yesu anaweza kukusaidia kubeba. Uwezekana ni roho ya matukano, roho ya ujambazi, wizi. Hiyo ni mzigo. Unatamani kuacha kuiba lakini inakuwa ngumu. Kuna watu wanatamani waondokane na roho ya uovu lakini ni ngumu. Lakini kitu ambacho kimemleta Yesu duniani, jambo la kwanza ni mzigo wa dhambi. Ndio maana amekuja kwetu. Nasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asipotee bali una uzima milele. Mpendwa msikilizaji, niseme ya kwamba Yesu anaweza kukupumzisha juu ya mzigo ya uovu uliye nayo. Ni heri leo ukageuka ukampa Yesu maisha yako. Lakini mzigo wa pili ni magonjwa. Magonjwa ni mzigo kwenye maisha ya mtu. Unamkuta mtu ana kansa, ni mzigo, anamhitaji wa kusaidia kubeba. Pengine umepeleka kwa madaktari, madaktari wameshindwa. Lakini mimi ninayo habari njema kwamba Yesu anakualika kusaidia kubeba mzigo wako wa kansa uliye nayo. Inawezekana ni malaria sugu yasiyotibika, UTI sugu, inawezekana magonjwa kipepo. Umetumia magonjwa ya kipepo yasiyotibika. Na hiyo habari njema kwamba Yesu Kristo anakualika na kuambia leta magonjwa yako kusaidia kubeba. Yesu anaweza kubeba gonjwa lako, anaweza kubeba kansa yako, anaweza kubeba, yawezekana ni ukimwi, anaweza kubeba Yesu mwenyewe, kwa sababu hiyo ndio kazi yake mwenyewe, anaweza kufanya hayo. Mpendwa msikilizaji, uwezekano umezunguka kwa madaktari, kwa waganga wa kienyeji, lakini bado uko pale pale, mzigo wako huondoki. Nataka nikupe habari njema kwamba Yesu Kristo anaweza hayo yote. Kina Elia, kina Mollel tumepitia kwenye changamoto hizo ya magonjwa sugu, ya madhambi yasiyobebeka. Yesu ametusaidia kubeba. Na habari njema kwamba ili jina la Yesu tulilopewa ni dawa tosha. Mafuta ya upako haiwezi kukusaidia kubeba dhambi zako. Ndimu ya upako haiwezi kukusaidia kubeba taabu uliyo naye. Sikiliza, keki ya upako haiwezi kukusaidia kubeba dhambi uliyo naye. Hiyo habari njema kwamba upako ni Yesu peke yake. Akiingia kwenye maisha yako, kila nguvu ya dhambi hupotea, kila nguvu ya ulevi hupotea, nguvu ya magonjwa hupotea, magonjwa yaliyoshindikana kwa madaktari. Pengine umekata tamaa. Nataka nikwambie mchana wa leo, usikate tamaa. Yuko Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye anaweza kuleta uzima, anaweza kuachilia uhai kwenye maisha yako, anaweza kuachilia uzima na uponyaji bure kwenye maisha yako. Umezunguka zunguka, umedanganywa, umeuziwa vitu mbalimbali, umeuziwa vifaa vya upako, umeuziwa maji, umeuziwa makorokoro, maepo ya upako. Nataka nikwambie, Biblia inasema Mmepewa bure, toeni bure. Yesu amekuja kuleta furaha na uzima bure, ameleta masamaha bure. Sikiliza nikwambie, mpaka mwingine umeambiwa toa sadaka kujimaliza. Nataka nikwambie, Yesu mwenyewe alishajitoa kwa ajili yetu, kwa ajili ya sadaka ya ukombozi na kukombolewa juu ya magonjwa, juu ya taabu yako. Uponyaji wako uko bure, kufunguliwa kwako. Nikupe habari njema, acha kuhangaika. Yesu anaponya, Yesu anaokoa bure kwa imani. Yesu anaponya kwa imani. Imani ni bayana mambo yasionekanayo, yatarajiwayo. Sikiliza, mpe Yesu maisha yako. Yesu ni mwokozi wako. Yesu ni njia. Leta mzigo uliye naye kwa Yesu. Leta magonjwa yako kwa Yesu. Leta taabu uliye naye, changamoto uliye naye. Yesu anaweza kukutatua. Huyu ni mwokozi ulimwengu, na mhubiri Yesu aliye hai, aliyeshinda kifo na mauti. Yeye ambaye anaponya kwa imani, haponyi kwa vitu, anaponya kwa imani. Imani kwa imani tu. Sikiliza, mwanamke mmoja aliyetokwa damu miaka 12 alikwenda kwa Yesu kwa imani. Alisema, nikishika pindo la vazi lake tu nami nitapona msiba wangu. Na ndivyo alivyokwenda kwa imani. Alivyogusa pindo la vazi lake alipona kwa imani yake aliyoweka kwa Yesu. Nami nakwambia siku ya leo, mchana wa leo, kwamba ukienda kwa imani kwa Yesu utapona mzigo wako, utatua mzigo wako, utapona magonjwa yako, taabu uliyo nayo itaondoka, na Yesu ataachilia uzima na afya njema na haitakuwa tena. Mpendwa wangu msikilizaji, niseme tu kwamba bado hujachelewa, bado Yesu yupo kwa ajili yako, bado anaweza kukutetea, bado anaweza kukuhudumia, anaweza kukuponya, anaweza kurejesha afya yako iliyopotea. Mpendwa msikilizaji, je, unapitia kwenye changamoto gani? Ni kitu gani ambacho kinakutesa? Je, ni kitu gani ambacho kimekufisha njia panda? Ni kitu gani ambacho kinakupelekea sasa ujinyonge? Nataka nikuambie usijinyonge, sababu yuko aliyeshinda kifo na mauti. Yuko ambaye anatuwazia mema sasa na hata milele. Yeye ni Mwokozi. Anasema kwamba Yesu Kristo yule jana, leo na hata milele, hajawahi kubadilika. Alitembea juu ya maji, anaweza akatembea kwenye maisha yako. Alitembea juu ya maji, anaweza akatembea juu ya nyumba yako. Alitembea juu ya maji, anaweza kutembea juu ya ndoa yako, akatengeneza kilichoharibika. Sikiliza mchana wa leo, usikate tamaa. Yesu ni Mwokozi wako. Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anafungua, Yesu anasamehe dhambi za wanadamu. Yesu ni mtetezi wa wote wenye mwili. Sikia habari njema siku ya leo. Yesu anakuita popote ulipo nchini Tanzania, hata kama uko nje ya Tanzania. Yesu ni Mwokozi. Ni wewe tu kuchukua maamuzi na kumpa Yesu maisha yako ili akutengeneze. Yesu anaponya, hahitaji busa ili aponye. Anaponya kwa imani. Ukimwita kwa jina lake tu, utamwona akikusaidia, utamwona akikushika mkono, utamwona akikufusha mabaya, utamwona akikusaidia, akikutetea mbele za watesi wako. Mpendwa wangu msikilizaji, ni heri leo ukachagua kumpa Yesu maisha yako. Sikiliza, chagueni mtakayemtumikia. Kama mafuta upako ndiye Mungu, basi mfuateni huyo, na kama Kristo ndiye Mwokozi wenu, mfuateni huyo, nanyi mtafika salama endako. Mpendwa wangu msikilizaji, nimesema nizungumze nawe mambo mawili matatu ili kusudi uweze kuelewa mapenzi ya Mungu, jinsi ambavyo Yesu anazungumza kwa habari anavyosema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mpendwa wangu msikilizaji, Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Niliyekuwa na kuendesha kipindi hiki dakika chache ni mimi mtumishi wako mwinjilisi Elia Molel, mhubiri wa neno la Kristo peke yake na si vinginevyo. Mungu wa mbingu na nchi nakubariki sana. Nikutakia wakati mwema na baraka za Mungu wetu. Amen. Wacha niombe kwa ajili yako. Baba Mungu mtakatifu, Mungu wa rehema, Mungu wa uzima, nenda ukamtazame mtazamaji huyu anayetazama Baba kipindi hiki, mkono wako ulio hodari ukasimame naye, nenda ukayaguse maisha yake Baba, kila teso, kila kazi ya muovu, kila mipango ya shetani, mipango ya giza, mipango ya kuzimu, katika jina la Yesu sasa havina mamlaka tena. Magonjwa na mateso ya kila namna hayana makao tena kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu kasimame na kumtetea na kumpigania. Baba Mungu, asante kwa wema wako na fadhili zako. Barikiwe jina lako leo na hata milele. Baba Mungu, asante kwa kipindi hiki, asante kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru kupitia jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi mpendwa msikilizaji, acha nikutakie wakati mwema na Mungu akubariki sana. Mungu aendelee kupigana kwa ajili yako, akupiganie mpaka dakika ya mwisho. Mungu akubariki. Naitwa Mwinjilisti Elia Molel, mhubiri wa neno la Kristo peke yake na si vinginevyo. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Amen.